Bruno amezungumza na waandishi wa habari na ametoa bomu kwa sababu kwa kile ambacho amezungumza inaweza ikawa ni safari yake ya kuanza kufikiria kuondoka ndani ya klabu ya Manchester United. Kwani tunasema hivyo? Ni kutokana na kile ambacho amekizungumza na vyombo vya habari. Huenda safari yake ikawa inakaribia kufika ya kuondoka ndani ya Manchester United. Lakini pia dili la Semenyo yule jana ambaye alitufunga goli linaonekana kuwa halisi kwa taarifa ambazo leo tumezipata, na inaweza ikawa as soon as January kutokana na zile ambazo tumeziona leo katika vyombo vya habari. Lakini pia tumepata taarifa kuhusu viungo watatu muhimu ambao wanahusianishwa na kuhamia ndani ya klabu ya Manchester United. Vipi mustakabali wa Kobbie Mainoo, lakini vipi mustakabali wa klabu ya Manchester Ruben Amorim baada ya wachezaji muhimu kwenda kwenye AFCON na yale matokeo jana yaliyotokea? Tutazungumzia hayo katika sesheni ya leo. Hujambo, habari za siku ya leo, karibu sana United Redverse. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2025, na hapa ni United Redverse, mahala ambapo unaweza kuja hapa kila siku ya kupata habari zote kuhusu klabu yako pendwa ya Manchester United. Tazungumzia habari zote hizo, lakini pia kwenye comment ningependa uniandikie maoni yako. Tuanza na kile ambacho Bruno Fernandes alizungumza na vyombo vya habari, na miongoni mwa taarifa ambazo amesema ni kwamba anasema kwamba klabu ya Manchester United ilikuwa inapanga kumuuza dirisha la kiangazi lililopita, lakini anasema kwamba aliamua kuendelea kubaki Manchester kwa sababu yeye anaipenda zaidi klabu ya Manchester United. Hiyo ni kile ambacho mwenyewe amekizungumza alipozungumza na chombo kimoja cha habari kule Ureno. Lakini pia amezungumzia uwezekano wa kwenda klabu ya Al Hilal na yote hayo ameyasema hapa. Naomba kwanza nianze na hiyo ya kwenda Al Hilal, ambapo Bruno amesema kwamba kuhusu kwenda Al Hilal au kwenda Saudi Arabia, mimi siwezi kulalamika kwa sababu hapa Manchester United ninalipwa vizuri, lakini bila shaka tofauti ya mshahara ilikuwa ni kubwa sana kule na kule Saudi Arabia. Hata hivyo, mshahara peke yake sio jambo ambalo linaongoza maisha yangu na kufanya maamuzi, lakini siku moja huenda italazimika nicheze Saudi Arabia na huenda nitacheza huko. Mtindo wangu wa maisha utabadilika, maisha yangu na familia itabadilika, itakuwa ni jua badala ya mvua na baridi ya Manchester. Lakini pia wachezaji, watoto wangu watahitaji kuishi maisha ya jua tofauti na alivyozoea Manchester. Lakini ningeweza kuondoka kama watu wengi wanavyofanya na kusema labda wengine naweza kusema kwamba napenda kuondoka kwenye klabu fulani, wakaandika barua za kuomba klabu iwaruhusu, lakini mimi sitawahi kufanya hivyo na sikuwahi kufanya hivyo. Sikuwahi kujiona kama nipo katika nafasi ya kufanya hivyo kwa sababu nilihisi ule uelewano mzuri na mapenzi niliyokuwa nayo kuelekea klabu ya Manchester United. Lakini vipi kuhusu kuuzwa kwenda katika klabu hiyo ya Al Hilal? Anasema kwamba nadhani klabu yenyewe ilitaka kuniuza majira ya kiangazi. Hilo nimelibeba akilini. Niliwaambia wakurugenzi jambo hilo, lakini nahisi hawakuwa na ujasiri wa kufanya uamuzi huo. Niliamua kubaki Manchester kwa sababu za kifamilia, lakini pia kwa sababu naipenda klabu hii kwa moyo wangu wote. Mazungumzo niliyofanya na kocha yalifanya pia nibaki, lakini kwa upande wa klabu nilihisi kama walisema kwamba ukihitaji tu kuondoka, hilo sio jambo muhimu sana kwetu, unaweza tu ukaondoka. Iliniumiza sana zaidi ya kuumia, lakini inanifanya nihuzunike kwa sababu mimi si mchezaji ambaye ninakosolewa, kwa sababu watu wengi hawana cha kunikosoa. Nipo tayari kila wakati, nacheza kila mara, iwe vizuri au vibaya, najituma, natoa kila nilicho nacho. Halafu unaona mambo yanayokuzunguka. Wachezaji wengine hawaheshimu klabu kama inavyostahili na hawaijali kulinda klabu hiyo kama inapaswa, lakini hilo linakuhuzunisha sana. Haya ni maneno machache kati ya mengi ambayo Bruno Fernandes amezungumza. Kwa ufupi ni kwamba amezungumza kwamba klabu ilitaka kumuuza dirisha la kiangazi, lakini anasema yeye mwenyewe aliamua kubaki kwa sababu ya kuipenda klabu ya Manchester United. Lakini pia kuna kitu amezungumza cha msingi hapa ambacho naona kwamba kinaweza kuwa kimetrigger factor kubwa, kwa sababu anasema kwamba mimi naipenda klabu, najituma, nafanya kazi kwa bidii, lakini kuna wachezaji wengine ambao wao wako tayari kuja kuandika barua kwamba nataka mniuze, au wanaenda kwenye vyombo vya habari wanapiga kelele. Nafikiri hapa anazungumzia watu kama kina Garnacho, Sancho na wengine. Je, anasema kwamba mimi sio mtu wa namna hiyo, naheshimu klabu na nitaendelea kuheshimu kwa kufanya hivyo. Hii ni mfano mzuri sana wa ulinzi. Je, unadhani Bruno Fernandes anaweza kaondoka Manchester United? Ningependa kwenye comment uniandikie maoni yako. Lakini kuhusu hilo nimepata ufafanuzi zaidi kutoka bwana Steve Railsson pamoja na Ben Jacobs pamoja na Rob Dawson. Kwa mfano, bwana Railsson, mwandishi huyu wa habari, anasema kwamba vyanzo vya Manchester United vinathibitisha kwamba uongozi wa klabu ya Manchester hauko tayari kumuuza Bruno Fernandes. Hakuna nia ya kumruhusu Fernandes aondoke Manchester kabla ya dirisha la usajili wa majira ya kiangazi, na uwekezaji utafanyika kwenye midfield katika msimu ujao. Lakini pia kwa mjibu wa bwana Dawson, Rob Dawson wa ESPN amesema kwamba kwa hii issue ya Bruno ni tofauti na baadhi ya wachezaji wengine, kwa sababu kwa hali ambapo Manchester hivi ilivyo ni tofauti na Bruno. Kwa Bruno ilikuwa ni kwamba kwa sababu kulikuwa kuna faida na hasara. Ingekuwa mtu mwingine, klabu inaweza ikaamua kwamba mtu huyu hatumuuzi au mtu huyu tunamuuza, lakini kwa Bruno ilikuwa ni tofauti. Bruno ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapendwa sana United, wanafanya kazi bora sana, ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye timu. Lakini changamoto ilikuwa ni kwamba pesa ambayo Al Hilal ilikuwa anatoa ilikuwa ni pesa kubwa sana ambayo klabu yenyewe ilianza kufikiria kuichukua. Kwa hivyo hawakufanya uamuzi. Walichofanya, walimwambia Bruno kwamba kama unapenda kuondoka, njoo tuzungumze, tuko tayari kukuruhusu uondoke. Lakini hilo halikuwahi kutokea. Bruno hakuenda kuongea nao wala hakufikia mazungumzo na Al Hilal. Kwa hivyo akaamua kubaki Manchester baada ya kufanya mazungumzo na Ruben Amorim. Alisema kwamba yeye na waandishi wa habari wa Manchester kwamba alihisi uhusiano wake kwenye klabu unaboreka kila siku na hivyo akaamua kubaki. Kwa hivyo kwa sasa amefika zaidi ya miaka 30, kwa hivyo huenda misimu michache ijayo akafikiria kuondoka. Kwa hiyo taarifa hii nafikiri imekuja katika muda ambao nafikiri dirisha la kiangazi linalokuja inaweza kuwa ni moja ya taarifa kubwa sana Bruno kuondoka ndani ya klabu ya Manchester United. Tuongelee dili la Semenyo. Leo nitaenda kidogo haraka haraka kwa sababu na habari nyingi, lakini pia nitakusaidia, nitasoma comment zako chache. Dili la Antoine Semenyo linaonekana dili ambalo linaweza kufanikiwa Januari, kwa mujibu wa kila ambacho amekiandika mwandishi wa habari wa Miguel Delaney. Anasema Manchester United wako tayari kumsajili Antoine Semenyo endapo vilabu pinzani vitajaribu kumnyakua mwezi Januari. United wanaamini kwamba hiyo ni nafasi kubwa ya kumpata saini yake. Ruben Amorim na uongozi wa klabu ya Manchester wanavutiwa sana Semenyo kwa uwezo wake wa kucheza katika nafasi mbalimbali. Pia hilo ndio jambo ambalo linaongoza kwamba Ruben Amorim amchukue kwa sababu anaweza kucheza katika nafasi tofauti tofauti uwanjani. Ingawa anaweza kutumika kama mshambuliaji pia, United wanaweza pia kumtumia kwenye nafasi ya wingback upande mmoja, huku upande mwingine akiwepo Amad Diallo. Semenyo anaweza kukubali uhamisho huo. Hii ni taarifa ambayo imetoka leo kwamba Semenyo anaweza akasajiliwa na Manchester United. Kwa nini? Kwa sababu Manchester wanaamini kwamba wakimwacha sasa hivi inaweza ikawa ni ngumu sana kuja kumpata baadaye. Kwa hivyo wanaweza kawai kuweza kuona kama wanaweza kumsajili mwezi huu. Sasa kuhusu hilo deal la Semenyo, nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Ikiwa tutamsajili Semenyo, maanake ni kwamba hiyo unayoona hapo ndo picha ambayo inaonyesha jinsi ambavyo uwezekano wa ushambuliaji wa Manchester kuwa na watu hawa ambao unaona hapo. Hao ni watu saba ambao wako kwenye nafasi ya ushambuliaji: Bruno, Casemiro, Amad, Semenyo, upande wa kushoto Cunha, Sesko na Mbeumo. Hii ni timu ambayo ukiwa hivyo ni timu ambayo inaweza ikatengeneza nafasi nyingi sana za magoli. Ndio nilikuwa nawaambia kila siku kwamba kila ambacho naona Amad anakifanya upande wa kulia, kwa nini Manchester tunafanya sana performance nzuri upande wa kulia? Ni kwa sababu uwepo wa Amad ambaye yeye ni winga. Kwa hiyo akiwa kwenye nafasi ya kushambulia anafanya kazi nzuri sana. Maanake ni kwamba tukipata Semenyo pia upande ule wa kushoto atakuwa ni nzuri sana. Maanake Amad, Mbeumo upande mmoja, alafu Cunha na Semenyo upande wa pili, timu hazitakuwa tayari kukutana sisi. Itakuwa ni hatari mno, itakuwa ni hatari balaa. Kwa hiyo mimi kwa kusema kweli ningependa dili hili lifanikiwe hata sasa hivi kwa sababu ni kitu muhimu sana. Sawa. Taarifa nyingine ni kuhusu Kobbie Mainoo ambaye amezungumzwa kwamba huenda akaondoka Manchester, lakini taarifa zinasema kwamba Manchester hawako tayari kumruhusu aondoke, na jana ameingia kwenye mchezo na akafanya vizuri sana, moja ya performance nzuri ambayo alionyesha, lakini hatuwezi kumlaumu pia kwa sababu jana naona Ruben Amorim ni kati ya siku ambazo alifanya sababu nzuri sana ni jana. Nafikiri jana it was the best sub alifanya na zikatusaidia sana kupata yale magoli, lakini jana tulikuwa ni timu ambayo ni bora sana kwenye kushambulia. Kwa hiyo Kobbie Mainoo nafikiri anaweza kaanza kutumika kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba baada ya Mbeumo na Mazraoui na Amad kuondoka, Manchester huenda wakaamua kutumia mfumo wa back 3, wa back 4, 4-3-3. Kwa hiyo Ruben Amorim huenda akaswitch system kwa sababu ya aina ya wachezaji alionao, na katika system hiyo Kuna uwezekano mkubwa sana Kobbie Mainoo akacheza. Kwa sababu gani? Ukiangalia mechi inayofuata dhidi ya Aston Villa ambayo ni mechi hii hapa dhidi ya Aston Villa, jana Casemiro alipata kadi nyekundu. Kwa maana hiyo mchezo unaofuata dhidi ya Aston Villa manake Mazraoui, Mbeumo, Amad, Casemiro wote hawatakuwa kwenye kikosi cha Manchester. Manake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa sana katika mchezo huu unaofuata Aston Villa tukamwona Kobbie Mainoo katika kikosi cha kwanza, na katika akiwepo kwenye kikosi cha kwanza maana kuna uwezekano mkubwa sana mfumo ukawa umebadilika tuko kwenye 4-3-3 kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao tunabaki nao. Mechi tano zinazofuatia ni Aston Villa, Newcastle United, Wolverhampton Wanderers, Leeds na Burnley. Zote hizi ni mechi ngumu sana ambazo nadhani kwamba ukosekanaji wa Mbeumo, Amad na Mazraoui itakuwa ni bonge moja la blow, inaweza ikatupa shida sana kwa sababu sasa Mbeumo na Amad wamekuwa ni watu muhimu sana kwenye upande ule wa kulia, ndio sehemu pekee ambayo tunafanya vizuri sana. Kwa hivyo nadhani kwamba inaweza ikawa kidogo ikatupa changamoto ikiwa tutawakosa uwepo wao. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunapaswa kukifikiria sana. Hiyo ni jambo muhimu ambalo ningependa pia nikupatie leo kuhusu hicho kikosi na jinsi ambavyo kilivyo. Lakini kuna kitu kingine ambacho jana pia tumekigundua katika mchezo wa jana. Kama uliangalia mchezo wa jana, tumefunga goli 4, na hadi sasa katika msimu huu Manchester United ndio timu ambayo imetengeneza magoli mengi zaidi kwenye ligi kama unavyoona kwenye picha hapo. Expected goals za Manchester United ni 33 kwa msimu huu. Wakati Man City wana 31. Na katika magoli yaliyofungwa msimu huu wa ligi ya nchini England, Manchester United ni wa pili akizidiwa tu na Manchester City. Jana tumefanikiwa kufunga magoli kufikia magoli zaidi ya 30 msimu huu, kitu ambacho ilikuwa ni tofauti na mwanzo ambapo tulikuwa tunacheza. Kwa hivyo kuna mabadiliko sana kwenye kikosi hasa katika eneo la ushambuliaji. Sasa hivi Ruben Amorim ametengeneza timu ambayo inaweza kufunga magoli mengi sana, lakini changamoto ni kwamba hatuwezi kudefense. Kwa hivyo nadhani tukisort swala kudefense huenda tukawa bora sana, kwa sababu tutakuwa kwenye position ambayo tunaweza kupata matokeo mengi sana kwa sababu ya uwezo wetu wa kudefense vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri kuona kwamba angalau hiyo ndo post pekee ambayo nimecheza katika mchezo wa jana. Mimi jana tumetoka bila ushindi, lakini naweza nikachukua hiyo kama post kwa sababu angalau timu sasa hivi inafunga magoli. Tukiweza ku maintain De Ligt akirudi, natamani kumuona De Ligt na Maguire wamerudi, labda De Ligt acheze na Martinez kila siku, nafikiri tutapunguza sana idadi ya magoli. Lakini pia Lammens pia nadhani pia amepunguza sana idadi ya magoli. Kwa hiyo nadhani tukianza kupunguza idadi ya magoli na tukaendelea kufunga magoli mengi hivi, I think top 4 inawezekana kabisa, lakini lazima tupate kiungo katika dirisha la usajili linalokuja. Guys, leo sina habari nyingi sana kwa leo, nitaishia hapa. Naomba nikutakie usiku mwema. Kesho pia ni siku, tukutane hapa kwa ajili ya kupeana habari nyingine nyingi kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester United. Mimi naitwa Dr. Nandes. Kwa sasa hakikisha una subscribe, una like na kushare video zetu.